Kuhusu Fid Q kumwimbisha mapiano. Kwanza tuliona kama masiara hivi wakati Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mwana FA alipoanzisha bana Fid Q akifanya mapiano tutaamini mziki huu umetushinda moja kwa moja. Mara pap Chino Kid bana Fid Q nakutaka unamchezesha ile style za mapiano na mmepiga picha mpo studio mmeshika laptop kwa ajili ya kufanya hiyo ngoma. Ni kweli kuna ngoma ya mapiano inakuja kati ya Chino Kid, Chino Wanaman na Fid Q?
Jana niliitizi juzi hapo Buza. Ai!
Mm.
Ah, blaza anapendwa sana mtaani. Ushanielewa sio?
Ndio. Ndio.
Yaani nyimbo niliitizi haijawahi kutokea. Yaani nyimbo unaipiga muda huo huo, sekunde hiyo hiyo watu wanaimba na wanaishangilia.
Mm.
So naamini mapokezi yatakuwa makubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo naona vitu vinaendelea na jinsi ambavyo nimeitizi kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Mm.
Nimeona vile ambavyo audience ilivyoipokea hii ngoma.
Mm.
Ngoma ishakamilika. Tunaenda kwa process za kuachia tu, na nimewaachia wao kuniambia lini niachie.
Mm.
Wengine wananiambia Ijumaa, wengine sio Juma ngapi, wengine Juma ngapi, so
Mm. Mm.
wakae tayari sasa. Nashukuru maombi yao yamekamilika.
Yeah. Yeah.
Bonge moja la go.
Yeah, yaani ngoma imekuwa kubwa kabla hata haijatoka kwa jinsi ambavyo ilikuwa inazungumziwa.
Kabisa kabisa. Na mimi siamini kama itaua Bongo Flava, na tuone sasa kama wao walivyosema kwamba Bongo Flava imekufa, tuone itakufa.
Mm.
Au hip hop tuone kama itakufa. Hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kufa. Huu ni muziki umekuja mzuri, unahitajika kufanywa pia, watu tuondoke, lakini haiwezi kuzuru vitu vingine.
Mm. Yeah. Wanaona kama ukubwa wa jina la Fid Q limetokana kwa sababu ya hip hop au mziki wa trending, tena na anaenda kufanya mziki wa trending ambao unajua unapita, unaweza kama ukamshusha waweka kwenye zile level sawa sana Chino Kid ambaye anazungumziwa na trending zaidi kwenye huo mziki. Ndio maana amekuwa na judge sana, kwa nini Fid Q kafanya mapiano wakati ni mziki wa trending tu.
Watu wanaokosea, wanaikosea mapiano. Mapiano sio muziki wa trending. Muziki wa trending huwaga unadumu kwa muda labda wa mwaka au miaka miwili, lakini hesabu sasa hivi ya mapiano ya miaka mingapi mpaka sasa hivi. Alafu pia angalia dunia nzima.
Mm. Mm.
Hivi unajua wale wazungu wote sasa hivi wamebadilika, wanacheza mapiano.
Mapiano. Wanasema amapiano to the worldwide.
Yaani yes, yani huu ni muziki ambao yani umekuja, ni muziki wa ajabu. Wewe fikiria wa Nigeria walikuwa wengi na wabishi, lakini leo hiyo wanaimba amapiano, piano is good vibe.
Ah, piano.
We. Yani bro, umeona unaweza kuongea hapa.
Yeah. Mm.
Mtu yoyote anaweza ambaye anaongelea mapiano akifika nyumbani akisema atesti kusikia, basi kaisha.
Mm. Hapo akiunganisha zile staili zako zile.
Yaani kaisha. Yaani muziki kwa mimi hapa anayependa muziki nayojua kwa uwezo wangu ni muziki bora. Muziki wa mapiano ni muziki bora ambao umekuja una feeling zote.
Mm.
Una feeling ya Bongo Flava ukiusikia.
Mhm.
Yani kuna kitu, yani jamaa wale jamaa sio wamefikiria nini. Unajua unaweza ukasikia nyimbo hivi, lakini kuna testi unaikosa ambayo ya mshipa wa akili, lakini mapiano ikuja inatindua ile stress.
Utafikiria nini? Eh, kwenye mshipa wa akili. Yeah.
Yani kama una sehemu uko sehemu una enjoy hivi unakuja mitungi, unajikuta utoke muda wote, yani ni noma.
Mm. So una mistari hata kadhaa ya Fid Q ambayo ameimba au amechana kwenye mapiano. Ukiachilia mbali ngosha wana man, ngosha wana man.
Angosha wana ma. Jamaa siwezi kutaja mstari hata mmoja.
Eh, intro.
Watu wasubiri nyimbo waingie. Wanasikia tu ngosha wana ma. Si nimeitizi. Mali ya losa usijentosa, weni baliki nkupeleke kwa Mwamposa.
Ah ah.
Achia shisha, achikucha, si memwona kaka shushwa.
Eh.
Tulia tu.
Noma sana.
Watu wanaachia shisha sana.
Yeah, sure. Cha mwisho kushare na mashabiki zako mzee wangu.
Tunawapenda. Wasiache kusupport. Wajua wanamsupport mtu sahihi sana.
Mm.
Mtu ambaye anapenda amani, anapenda kila mtu afurahi, anaamini anachokifanya, anaamini pia kwenye jamii, anaamini pia kupitia nyinyi wao wenyewe mashabiki, kwa sababu wao ndio watu pekee ambao wanajitolea kila siku kuwasupport watu ambao wanatoka kwenye hali ya chini kuwa katika maisha mazuri, wao wakiwa pembeni bila kujionea huruma.
Sure. Ndio.
Pia na wao pia kuna wengine wanasupport unakuta hata mguu hana, lakini ana support, anaweza akaplay nyimbo yako au akaingia YouTube kukusupport wewe.
Yeah.
So tunawashukuru na tunaheshimu, waendelee kusupport. Inshallah na sisi tunaweza tukafanya lolote kikubwa, tukaacha alama kubwa kwenye tasnia ya dance.
Ndio. Yes sir.
DM zake vipi, DM vipi wasanii wenzio kwa ajili ya collab na
Bana, okay, kuhusiana na DM na ushirikiano wako na wasanii wengine wakitaka kufanya kazi na wewe collab, madem pia ambao wanakucheki DM sasa hivi, Chino Kid, Chino Wanaman, taarifa ziko vipi?
hata piece zinazomcheki DM.
Na ushirikiano na mabrother wote wote, wakina brother Jux, Jinako, Joh Makini, wote ni mabrother wangu ambao nachati nao DM, pia wasanii wa nje mbalimbali, yani hao ndio naongoza kwa kuchati nao.
Ndio. Yes sir. Ah.
DM nyingi mimi nashangaa katika vitu tofauti. Mimi DM yangu nyingi ni watoto wa Kijerumani, umeona bwana, Israel au sio, na sehemu zingine. Kwa hiyo watoto wa kizungu ndio wengi sana DM. Sasa ngeli yenyewe sometime
Hao watu wa kizungu ni wanawake au washikaji tu?
so you need a girls. Ushanielewa?
Yes sir.
Anytime, hi Chino, how are you? You good? I like your vibe. I like you are international dancer. I like you the way you move, move, move.
Yeah.
Nini? Hard work sio nini, footwork.
Ah, ah.
Sasa watoto watanichanganya.
Yeah.
Kwa hiyo
Anamwonaje Poco Lee na tumpe miaka mingapi kumfikia?
Yeah. Yeah. Unamwonaje dancer maarufu sana, wasanii wanashare naye sana wa Nigeria, Poco Lee, kimuziki labda kufikia level kama zake hivi, na unajiona wapi kwa kufuata nyayo kama za Poco Lee?
kiukweli bongo noma, Poco Lee mbaya, lakini kuna vitu ana. Kama inatokea bahati nakutana naye yule mjomba nikafika level zile, atapata shida sana.
Ndio. Yes sir. Ndio.
Atapata shida kwa sababu ana vibe, ana nyota nzuri ya kupendwa na wasanii wakubwa wa kule, kwa sababu wasanii wakubwa, umeona jinsi Poco Lee ni wasanii wakubwa kule tofauti tofauti, kina Bana nani, hana timu, ni wote wanamsupport.
Yeah. Yes.
So kitu kama kile anatakiwa na bongo hapa tukitengeneze kama kile kwa madansa kama mimi hivi ambaye nimetoka, au sio bwana, nahitajika kupewa angalizo kama yeye, maua kama yale, support kama zile, njia kama zile.
Yeah. Yeah. Maua yapo.
Leo hii Poco Lee ana uwezo kumsaidia msanii wa chini akampeleka juu kwa msanii mkubwa akamsaidia.
Juu.
Kama unaona yule Agoto Zazu, Zazu ni mtu wa mtaani, lakini Poco Lee alimuonea huruma akamchukua akampeleka kwa Olamide, sababu Olamide anamrespect Poco Lee.
Yeah, Zazu, yes sir. Yeah, Lamide.
So unaponisupport mimi na kuweka mazingira mazuri kwa wasanii wetu wakubwa kina Diamond, ipo siku mimi ndio nitakuchukua nitakupeleka kwa Diamond, au nitakuchukua nitakuunganisha kwa Mario, ushanielewa sijui.
Yeah. Kwa Mario, of course, yeah.
Kwa hiyo watengeneze kitu kama hicho ili kiweze kusaidia pia vipaji vingine vya chini.
Yeah.
Yeah.
Bana, give me 5, man.
Asante
Bana, Chino Wanaman, Chino Kid, I hope umeenjoy, amezungumza mengi sana. Kama una comment yote, unaweza pia ukashare naye kwenye page yake ya Instagram, aenda kama chino_kid, ile kid na double D, alafu kuna alama ya 7 pale, au vipi?
sana.
Au fika mbali pia kama nilivyokuambia kwenye page yetu ya Instagram ya East Africa TV, Facebook at East Africa TV na Twitter ya East Africa TV.